Unapotaka amani,
Soma Biblia.
Unapotaka amani,
Soma Biblia ya Mungu, kitabu cha uzima. Biblia, hakika ya suluhisho. Biblia, ulimi wake Mwokozi. Biblia, hakika ya suluhisho. Biblia, ulimi wake Mwokozi.
Unapotaka baraka,
Soma Biblia.
Unapotaka baraka,
Soma Biblia ya Mungu, kitabu cha uzima. Biblia, hakika ya suluhisho. Biblia, ulimi wake Mwokozi. Biblia, hakika ya suluhisho. Biblia, ulimi wake Mwokozi.
Unapotaka uzima,
Soma Biblia.
Unapotaka uzima,
Soma Biblia ya Mungu, kitabu cha uzima. Biblia, hakika ya suluhisho. Biblia, ulimi wake Mwokozi. Biblia, hakika ya suluhisho. Biblia, ulimi wake Mwokozi.
Reading from the book of Leviticus. The Lord said to Moses on Mount Sinai, "You shall count 7 weeks of years, 7 times 7 years, so that the time of the 7 weeks of years shall be to you 49 years. Then you shall send abroad the loud trumpet on the 10th day of the 7th month. On the Day of Atonement, you shall send abroad the trumpet throughout all the land, and you shall hallow the 50th year, and proclaim liberty throughout the land to all its inhabitants. It shall be a jubilee for you, when each of you shall return to his property, and each of you shall return to his family. A jubilee shall that 50th year be to you. In it you shall neither sow nor reap what grows of itself, nor gather the grapes from the undressed vines. For it is a jubilee. It shall be holy to you. You shall eat what it yields out of the field. In this year of Jubilee, each of you shall return to his property. And if you sell to your neighbor or buy from your neighbor, you shall not wrong one another. According to the number of years after the Jubilee, you shall buy from your neighbor, and according to the number of years of crops, he shall sell to you. If the years are many, you shall increase the price. And if the years are few, you shall diminish the price. For it is the number of the crops that he is selling to you. You shall not wrong one another, but you shall fear your God. For I am the Lord your God. The word of the Lord.
Thanks be to God.
Watu na wakutukuze, e Mungu, watu wote na wakutukuze.
Watu na wakutukuze, ee Mungu, watu wote na wakutukuze.
Watu wote, watu na wakutukuze, e Mungu, watu wote na wakutukuze.
Watu na wakutukuze, ee Mungu, watu wote na wakutukuze.
Watu na wakutukuze, ee Mungu, watu na wakutukuze, ee Mungu, watu wote na wakutukuze, watu wote na wakutukuze, wakutukuze, watu wote na wakutukuze, watu wote na wakutukuze, wakutukuze. Mungu aturehemu na kutubariki, atuangazie uso wake, nira yake itambulike duniani, na wokovu wake katika mataifa yote. Watu na wakutukuze, ee Mungu, watu na wakutukuze, ee Mungu, watu wote na wakutukuze, watu wote na wakutukuze, wakutukuze, watu wote na wakutukuze, watu wote na wakutukuze, wakutukuze. Mataifa na wafurahi na kushangilia, kwa kuwa unawatawala watu kwa haki, na kuwaongoza mataifa ya dunia, na kuwaongoza mataifa ya dunia. Watu na wakutukuze, ee Mungu, watu na wakutukuze, ee Mungu, watu wote na wakutukuze, watu wote na wakutukuze, wakutukuze, watu wote na wakutukuze, watu wote na wakutukuze, wakutukuze. Injili yake Mungu, Mungu wetu ametubariki. Mungu atubariki sisi. Na misho yote ya dunia itamcha Mungu wetu. Watu na wakutukuze, ee Mungu, watu na wakutukuze, ee Mungu, watu wote na wakutukuze, watu wote na wakutukuze, wakutukuze, watu wote Tukuze.
A reading from the letter of St. Paul to the Ephesians. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in Christ with every spiritual blessing in the heavenly places, even as he chose us in him before the foundation of the world, that we should be holy and blameless before him. He destined us in love to be his sons through Jesus Christ, according to the purpose of his will, to the praise of his glorious grace, which he freely bestowed on us in the Beloved. In him we have redemption through his blood, the forgiveness of our trespasses, according to the riches of his grace, which he lavished upon us. For he has made known to us in all wisdom and insight the mystery of his will, according to his purpose, which he set forth in Christ as a plan for the fullness of time to unite all things in him, things in heaven and things on earth. In him, according to the purpose of him who accomplishes all things according to the counsel of his will, we who first hoped in Christ have been destined and appointed to live for the praise of his glory. In him, you also, who have heard the word of truth, the gospel of your salvation, and have believed in him, were sealed with the promised Holy Spirit, who is the guarantee of our inheritance until we acquire possession of it, to the praise of his glory. The word of the Lord.
Thanks be to God.
This is my commandment, that you love one another as I have loved you.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako, Ee Bwana.
Wakati ule Yesu alikuwa njiani kwenda Yerusalemu. Alifuata mpaka kati ya Samaria na Galilaya. Alipoingia kijiji kimoja, watu 10 wenye ukoma walikutana naye. Wakasimama mbali kidogo, wakapaza sauti wakasema, Yesu, Mwalimu, utuhurumie.
Alipowaona akawaambia, "Nendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Tazama, njiani wakatakasika. Mmoja wao alipoona ameponywa, akarudi akimtukuza Mungu kwa sauti kubwa, akamwangukia kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akasema, "Je, sio wote 10 waliotakaswa? Wale 9 wako wapi? Hakupatikana mtu aliyerudi kumpa Mungu heshima ila mgeni huyu?" Akamwambia, "Simama, nenda, imani yako imekuponya." Injili ya